Kushambuliwa katika ulimwengu wa roho. Neno la msingi ni Waefeso sura ya 6 mstari wa 12. Waefeso sura ya 6 mstari wa 12. Kushambuliwa katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Waefeso sura ya 6 ule mstari wa 12, maandiko yanasemaje?
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama.
Rudia tena kwa sauti.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
bali ni juu ya falme na mamlaka,
bali ni juu ya falme na mamlaka,
juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya majeshi ya pepo wabaya,
juu ya majeshi ya pepo wabaya Katika ulimwengu wa roho.
katika ulimwengu wa roho.
Ulimwengu wa mwili, ulimwengu wa kawaida tunaoishi huu tu, Ni katika ulimwengu gani?
wa roho. Wa roho.
Vita yetu si juu ya damu na nyama, bali katika ulimwengu wa roho. Adui ili afanye kazi kwenye maisha yetu, atushambulie, aturudishe nyuma, aharibu maisha yetu, anaanza katika ulimwengu wa roho. Fuatilia. Yeyote ambaye amepitia wakati fulani au amekuwa na tatizo fulani, alikuanza ghafla. Kila kitu kilianza katika ulimwengu wa roho. Kaa ukijua na ukiamini kwamba ulimwengu wa roho ni mkubwa sana kuliko ulimwengu wa damu na nyama. Ulimwengu wa roho unaweza ukafanya kazi kubwa sana kuliko ulimwengu wa damu na nyama huu. Wachawi tunaona matokeo yao kwa damu na nyama, lakini wanafanya kazi katika roho. Just imagine, fikiria wewe mwenyewe binafsi. Wewe unaona hapa kuna ukuta, lakini mtu anarudi nyuma nyuma, ukuta unaachia. Sio hali ya kawaida. Wewe unaona umefunga mlango, umeweka na komeo na grili na makufuli matatu, lakini yeye akifanya hivi unapasuka mlango, anaingia, unajifunga. Hao watu wamezama katika roho, ndio maana wanaweza wakautumia ulimwengu wa roho. Lakini leo unaweza ukawepo wewe Mkristo ukaendelea kuteseka kwa kushindwa kuutumia ulimwengu wa roho, ukaendelea kuwa vile vile, tatizo lile lile, changamoto ile ile, kwa kushindwa kujua kwamba shetani anafanya kazi katika ulimwengu wa roho. Adui anapokuja kupanda mapando, aje ukiwa hivi, unapokuwa umelala. Anafanya kazi kwa spidi, anafanya kazi kwa kasi kubwa sana, kwa sababu anajua huu ni wakati wangu wa kufanya kazi. Wakristo wengi leo tunasema ni Wakristo, lakini hatujui jinsi ya kutumia ulimwengu wa roho. Wale watu wa pili wameamini sivyo kawaida. Iwe ni kipindi cha mvua, kipindi cha kiangazi, kipindi cha masika, wameambia kufanya kazi fulani lazima watafanya, kwa sababu wanajua ulimwengu wa roho unafanya kitu fulani. Ni zaidi wewe unayemjua Kristo, maana amekaa ndani yako, ameweka makao ndani yako. Unapotambua kuutumia ulimwengu wa roho, unaweza ukashinda vita nyingi ambazo zimekushambulia. Unaweza ukayashinda magonjwa. Mpaka umekwenda kupima malaria, unaanza kusikia viungo, unajisikia uko, yani vitu, yani unaona tu hali yako haiko sawa. Leo naambia mwingine ana uvimbe, usiku alikuwa anaota anakula chakula tu kwenye sherehe. Kumbe ule usiku wachawi walikuwa wanamshambulia kwa njia ya ndoto, wanaanza kupanda mapando. Na tunavyopigana vita zetu sisi wa Kristo, hatupigani kwa vita ya kushusha huu sime, panga, lungu. Na maadui wanaotumia ulimwengu wa roho wanaendelea kututabisha maisha yetu. Kumbe ungesimama ukaanza kupambana katika roho. Ndio maana maandiko yanasema vita yetu si juu ya damu na nyama.
Amesema sitafanikiwa, sio kwamba ukamkate au ukamfanyie ukampeleke kitu fulani. Wewe vita yako ni kuingia katika ulimwengu wa roho, kuanza kupambana, kwa sababu mamlaka unayo ndani yako, kwamba wewe shetani ambaye umeniambia wewe mchawi kwamba sitaishi. Neno la Mungu linasema sitakufa bali nitaishi ili niasimulie matendo makuu ya Mungu. Kwa unajua kutumia ulimwengu wa roho. Tunapoomba hapa kwamba kila roho iliyokushikilia anza kuua hiyo nguvu, anza kuua kila utawala wa adui unaokutesa. Unaposema ninavunja kila utawala unaonishambulia, kila utawala unaoharibu maisha yangu, kila utawala unaonishambulia wakati nimelala, ni huo utawala ninauvunja. Nataka nikwambie katika roho ni kweli huo utawala unaharibika.
Amen.
Ndio maana tukiona baba akianza kuomba hapa, mapepo yanaanza kulipuka. Wewe unatufuatafuata nini? Umetuharibia vitu vyetu, umetuulia watu wetu. Lakini ukiangalia kwa damu na nyama, hakuna mtu aliyekufa amemwaga damu. Lakini hiyo yote ni ulimwengu wa roho unafanya kazi ili kutuharibisha maisha yetu. Ndio maana shetani akija kama shetani hivi live, huwezi. Kwa anakutendea kwa akili ili kuendelea kuona mazingira ni sawa, lakini bado wanaendelea kuiangamiza maisha yako. Ulimwengu wa roho kwa wewe uliokoka una nguvu sana endapo utautumia vizuri. Ulimwengu wa roho ni hatari sana endapo utaacha mlango wazi, maadui wautumia ulimwengu wa roho kukushambulia wewe. Unaleta madhara makubwa sana. Kwa ulimwengu wa roho unaweza ukakusababisha kufanikiwa au kutokufanikiwa. Hiyo yote inategemea na jinsi gani unavyotumia ulimwengu wa roho. Ndio maana kuna wakati mwingine tumeona nikatoa ushuhuda nikamwambia kuna wakati mwingine kumwambia Mungu, wala tulipo somo la kwanza nafikiri watakuwa naelewa vizuri. Unapomtumikia Mungu kuna vitu vingine Mungu anafanya unafunguliwa. Kwa unapoanza kutumia ulimwengu wa roho kwamba Mungu unayemlinda baba yangu Pastor Ushindi, vikosi vya malaika wanaomzunguka baba yangu, hao malaika washuke sasa hivi kwenye familia yangu, wapigane na wachawi wanaopigana na maisha yangu. Malaika hao washuke mahali hapa, wapigane na hao wachawi wanaotembea juu ya bati. Unashangaa ghafla malaika wameshuka ti, kwa sababu ulimwengu wa roho una spidi kuliko ulimwengu wa damu na nyama.
Amen.
Mtu anaweza akasafiri, wewe umelala hapa, mtu kashafika China dakika moja. Wewe mpaka ukate tiketi mwenzangu hata huna passport. Dawa yenyewe kutoka shilingi 35,000 36, unapiga mahesabu. Lakini kuna watu wanaotumia ulimwengu wa roho, akikaa tu hapa akafunga macho, sijui anapiga nduma gani zile, akipiga pale, just imagine ule ungo unanyanyuka sasa, unanyanyuka, unanyanyuka, anakuambia nimeshafika China, nimekuta, anakutajia miji yote. Wewe mwenzangu uko hapa, hata tu pale Boma Ng'ombe mitaa pale uifahamu. Uko hapa na umezaliwa na umeolea na umeoa na umezaa watoto na sasa una wajukuu. Lakini wachawi wanautumia ulimwengu wa roho ili kuharibu maisha yetu. Hivyo ni vema ukaamka utambue jinsi ya kutumia ulimwengu wa roho ili maadui wasiendelee kukushambulia katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Ukiwa moto huwezi kukutana nao kwenye anga zako, maana atajua hapa kuna mtu anapita ambaye sio mtu wa kawaida. Ndio maana ukiona mahali mchawi ameanguka, tambua wale watu lile eneo limekuwa sio la kawaida, wametawala katika ulimwengu wa roho. Ndio unashangaa mchawi anakuambia amepita mahali fulani, tulipofika pale ile nyumba tuliona si vitu gani, maluelue yalitokea, wakaanguka kanaso. Sio kwamba ni mtu alimtungua juu, aliutumia ulimwengu wa roho. Wale malaika wa vizi yao walikaa juu ya dari ili njia zao wanapofika pale njia zao wachanganyikiwe, direction zipoteze, maana pia na wao wana antena zao. Je, wewe Mkristo una antena gani leo? Uko hapa hata hujui kwamba Mungu leo ameniandalia kitu kipya. Ndio maana hata mikao yao wanaokaa wakaagi kawaida kawaida. Lakini adui anatushambulia kwa sababu tunataka kupigana kimwili. Hatujui kama vita yetu sio damu na nyama, ni katika ulimwengu wa roho. Wewe ukipambana kimwili utaenda magereza. Lakini ukienda katika ulimwengu wa roho, Mungu mwenyewe atamhukumu Mungu katika roho huko kwa moja, ataenda magereza ya kiroho vizuri. Tena magereza ya kiroho ina nguvu kuliko magereza hii ya kimwili.
Maana Mungu anapomshughulikia hakuna mtu atakudai kwamba umemshughulikia. Ni moja kwa moja huko Mungu anawachanganya, unawavuruga. Hata wanapokuangalia kwa darubini zao hawajui ni nani ameleta mashambulizi haya. Lakini inategemeana jinsi gani umeutumia ulimwengu wa roho. Kwa ulimwengu wa roho una nguvu. Mtu yote aliyefanikiwa kuna kitu ambacho alifanya katika roho. Iwe yuko na Mungu, basi ameutumikia ulimwengu wa roho vizuri. Iwe akiwa upande wa pili, ameutumikia ule ulimwengu wa roho kwa bidii katika ule upande mwingine. Je, wewe jiulize, unautumiaje ulimwengu wa roho? Huwezi kufunga hata kwa wiki hata masaa 12. Huwezi kuamka hata usiku ukaomba. Na nataka nikwambie, nikaa namshuhudia mtumishi wa Mungu. Wakati niko naomba namwambia Roho Mtakatifu, nipe kitu ujue mimi nitaenda kuongea nini? Sina, mpaka imefika muda mchana, naambia Mungu, sasa inakuwaje? Na kitu gani hiyo saa mpaka jioni? Nikamwambia Mungu nipe kitu cha kusema. Sasa hiyo niko na ndani nimeshaandaa vipengele hapo. Ghafla mtu mmoja akanipigia simu, mama, kuna mtu mmoja hapa si umefanyaje? Anatoka mapovu, anafanyaje? Nikamwambia wewe ni shetani. Ni shambulio la ghafla. Moja kwa moja nikapata ujumbe kwamba nataka nikuthibitishe huu ujumbe ambao umeweka sio wa kwako, ni mimi ndio nataka kusema na watu wangu. Tukaomba naye na nashukuru Mungu nimemuona. Hajanisahau na tena nimemsikia anaimba. Haleluya. Hem, kimbia hapa mbele. Napigiwa simu kule ile daraja, anatoka mapovu, ameanguka ghafla, amefanya kitu fulani. Nataka nikwambie jinsi shetani amefanya kazi kutumia ulimwengu wa roho. Unaona unalala tu, unaona unaota ndoto, unaota ndoto, unaona ni kawaida. Lakini kuna vitu vinafanya kazi katika ulimwengu wa roho. Nikampigia, ilikuwa saa 10:40. Nikamwambia mimi nimeona kitu cha ajabu hapa. Niko naandaa huu ujumbe, nimeandika hapa kushambuliwa katika ulimwengu wa roho. Ghafla napata message. Tukaomba naye mapovu yakaacha kutoka mdomoni kwa njia ya simu. Uone ulimwengu wa leo unavyotumia, unaweza ukasafiri na ukasababisha uponyaji sehemu yoyote ile. Akiwa nyumbani kuna shujaa pale Joyce. Namwambia kamata kifua, sema nang'oa mapando, mashambulizi ya mwachi. Anaambia kamata tumbo, kichwa, yani operation inasafiri huko huko. Baadaye namwambia haya amekwaje? Sasa amekaa. Kaanza kutapika, kaanza kutapika. Huu ni ulimwengu wa roho, mimi sipo huko, sijui ni wapi wapi huko. Lakini nguvu ya Mungu imeenda. Kwa unapotumia ulimwengu wa roho unaweza ukaleta matokeo makubwa bila hata kutumia nguvu kubwa. Muda baadaye anaendelea vizuri, si imekuwaje? Niko naingia hapa ibada, naambia vipi? Anasema alisikia lakini miguu. Nikamwambia njoo. Hayo ni mashambulizi ambayo sio ya kawaida. Na leo huyu hapa amekuja. Unajisikiaje sasa hivi?
Najisikia vizuri.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Uko vizuri kabisa?
Najisikia vizuri, niko sawa.
Ilitokeaje jana? Mapovu yakatoka nini na nini, nikapata message. Na mara nyingi nikiwepo kwenye utulivu huwa sipokei simu yoyote. Lakini ghafla nikapokea na namba ngeni. Hajanisahau sio kafanyaje. Lakini hii yote inakudhihirisha kwamba maadui wanatushambulia kupitia ulimwengu wa roho. Na wewe ukiutumia ulimwengu wa roho vizuri, utawashinda maadui zako. Hebu tueleze ilikuwaje?
Ilianza siku ya juzi.
Ongea kwa sauti kabisa maana Mungu amekutendea na nimekuona hapa madhabahuni.
Ilianza siku ya juzi. Juzi nilikuwa nasikia tumbo linanisumbua kidogo. Kwa pale sasa usiku Ijumaa nikawa nimekula chakula. Kwa nilipokula kile chakula nikawa nimezidiwa ghafla pale. Kwa pale nikatoka pale nikakimbia hospitali. Nikiwa barabarani na ile hospitali nikaanza kutapika damu pale pale, na wakati nilikuwa sina ugonjwa wowote ule. Kwa nikakimbia pale hospitali, nikafika pale natapika damu tu. Pale hospitali wakaniambia nilaze, mimi roho ikakataa. Nikachukua usafiri ile ile saa 6 usiku nikaja hapa kanisani. Nikaja nikalala hapa kanisani hadi asubuhi Jumamosi. Nikatoka hapa naona afya iko vizuri, nikaenda kule nyumbani nikalala. Tangia ile asubuhi nimekaa ile mida ya saa 9 sasa nikatapika mara ya kwanza tena. Nikarudia tena nikatapika mara ya pili, nikaona tu kawaida labda. Nimekaa kama dakika ngapi kwenye mida ya saa 10 sasa nikasikia kama kuna kitu kinanikata tumboni. Kwa hiyo kukata tumboni pale nikaishiwa nguvu, nikaanguka pale chini mle ndani. Kwa hiyo pale pumzi zikakataa kutoka. Pale pale nikaona sasa vitu vinatoka humo vinapanda. Kwa Yale mapovu yalianza kutoka nikiwa nayaona, lakini baadaye nguvu nikawa nimeishiwa moja kwa moja.
Baada ya kushtuka nini kikatokea?
Baada ya kushtuka nilikuta tu pale nipo nanywesha maji, akaniambia mama ameombea maji, ndio maana umerudia kuwa sawa tu.
Shujaa pale nilimwambia apige picha. Hebu leta hiyo picha tuone. Ndio maana tukio lote linapotokea, ili Mungu anapofanya ushuhuda, huo ushuhuda ambao haujatengenezwa. Nikamwambia piga picha hapo hapo. Huyu unayemuona alifanya operation kule nyumbani, nguvu ya Mungu iligusa. Unajua ulimwengu wa leo unapotumia vizuri, nguvu ya Mungu inafanya nini? Nguvu ya Mungu inaenda. Hebu njoo muone. Yaani ni roho ya mauti. Kumbuka huyu kaka anashuhudia. Huyu tunatumia ulimwengu wa roho, sio ulimwengu mwingine tunaosemea. Yaani ukimuona hata wewe ni mtu ambaye utafikiri yani ana tatizo la kifafa. Uone. Nikajua kumbe wengi tumeshambuliwa. Hatuna nguvu za kutawala ulimwengu wa roho. Hivi unayemuona hapa ndivyo unaona muona hapa. Hata sura yake tu kiangalia. Shetani hana mchezo. Kama huyu binti asingepata lile wazo la kusema mama ameanguka kafanyaje, unakimbiza mtu hospitali ghafla amekatika. Ghafla. Kwani ukimwona hapa hii sura unayoiona ndio hiyo ambayo unamuona hapo sasa hizi? Mimi namuona kakaa vizuri kabisa huo. Ulimwengu wa roho. Shetani hakupigipigi hivi. Ukiona kitu kimetokea, haya ni matokeo. Lakini ukifuatilia kabla ile tukio kumpata, kuna ndoto ameota. Sasa naomba naye. Lakini ni kushambuliwa. Siku ile tuliomba naye hapa. Anasema anaota kwenye ndoto anakula nini? Wangapi wanakumbuka siku ile wakati tuliomba naye mkono umevimba?
Amen.
Kwa hili ilikuwa ni vita ambayo inaendelea, shambulio. Kweli kaamka asubuhi mkono wote umefanya nini?